Karibu sana mwanamichezo mwenzangu, leo Jumatatu ya mwezi wa tatu tarehe 7 ya mwaka 2022, ili ni kuhabarishe habari ambazo zimepewa kipaumbele kwenye kurasa za magazeti za habari za michezo na burudani. Jina langu ni Billy Daima, tutakuwa wote kuhakikisha kwamba na kusomea habari zote zilizopewa uzito leo, na bila kupoteza wakati nilianze kulisoma gazeti la Mwanaspoti, kata kiu yako ya kimichezo na burudani. Ukurasa wake wa mbele linaandika, kwani bado ngapi huko? Yanga haishikiki, Mayele azamisha Geita Gold. Habari ambayo imepewa picha ya Mayele hapa, mfungaji wa goli pekee la ushindi katika mchezo wa jana Yanga dhidi ya Geita Gold, ambapo Yanga ilifunga goli hilo kupitia mshambuliaji wake Fiston Kalala Mayele katika sekunde ya 33 ya mchezo huo. Lakini pia ipo habari inasema Simba subirini hamtaamini, Pablo asema moto ni ule ule, kocha Dodoma amegomea. Amegomea nini? Kwenye gazeti hili utajua. Lakini polisi wa msurprise Gerard Mdamu. Katika gazeti hili utapata kufahamu habari hizo kwa kina zaidi. Nikiliacha gazeti la Mwanaspoti na likamata gazeti la Champion Jumatatu ya leo linaandika huyu Mayele ajengewe sanamu Kariakoo, Zahera asikuambie mtu msimu huu ni Mayele tu, Nabi amuombea ulinzi. Ni maneno ambayo yameandikwa kwenye gazeti hili la Champion, na Mayele anafikisha magoli 10 baada ya kufunga goli lake jana, goli la mapema sekunde ya 33 tu. Mayele anaitanguliza Yanga na kufanya goli hilo liwape Yanga pointi 3 muhimu katika mchezo wa ugenini dhidi ya Geita Gold. Naam, nikiliacha gazeti hili ipo habari pia inasema Pablo aanza na upepo kwa mastaa Simba. Simba dhidi ya Dodoma leo saa 10 jioni. Simba hao Dodoma waje tu. Kipa biashara yule Chama anajua nye. Katika gazeti hili habari hizo zimeandikwa, hakikisha kwamba upitwi na nakala yako. Nikiliacha gazeti la Champion, nilisome gazeti la Raia Mwema kurasa zake za michezo na burudani linaandika utafiti unavyoongeza uzalishaji wa mpunga. Tanzania yaibuluza Botswana 7-0 ni wanawake, mchezo ambao ulichezwa jana na Aisha kutoka na hatritriki ya magoli yake matatu, ambapo Tanzania chini ya miaka 17 wanawake walicheza mchezo huo katika viwanja vile vya Zanzibar na kuibuluza Botswana goli 7-0. Ni Fiston Mayele tena, ukurasa wa 15 utafahamu Fiston Mayele kafanya nini. Lakini vurugu za zuka uwanjani Mexico, watu 22 wajeruhiwa, wawili vibaya sana. Lakini mchezaji ajiua. Ni mchezaji yupi? Kwenye gazeti hili utafahamu habari hiyo. Nikiliacha gazeti la Raia Mwema kurasa zake za michezo, nilikamate gazeti la Jamvi la Habari kurasa za michezo na burudani linaandika Yanga haikamatiki, yaichapa Geita 1-0. Mayele sasa afikisha mabao 10. Kapombe kuikosa Dodoma Jiji. Mchezo Simba dhidi ya Dodoma Jiji kupigwa saa 10 jioni. Saido aupiga mwingi, awafunika Mayele na Lusajo awa mchezaji bora. Katika gazeti hili utapata habari hiyo. Lakini gazeti la Uhuru kurasa zake za michezo na burudani linaandika Under 17 yatoa zawadi nono kwa wanawake. Yanga inatia raha, lakini Tuche amwaga sifa Chelsea. Simba Dodoma Jiji ubaya ubaya tu. Ni katika gazeti hili la Uhuru kurasa zake za michezo na burudani linaandika hivyo, lakini gazeti la Majira lenyewe linaandika katika kurasa zake za michezo, mechi ya Simba na Dodoma Jiji yabadilishwa muda. Hapa pichani ni baadhi ya picha ambazo zilipigwa kwenye mchezo wa jana, Yanga dhidi ya Geita. Lakini pia ipo habari inasema katika gazeti la Nipashe kurasa zake za michezo na burudani, Mayele Yanga watanua kileleni, aifikia mabao ya Lusajo mbio za kiatu, lakini azua hofu baada ya kuumia hivyo. Simba hesabu kwa Berkane na Dom Jiji leo. Kropu tumebahatika kufunga West Ham. Katika gazeti hili la Nipashe kurasa zake za michezo na burudani limeandika hivyo, lakini gazeti la Habari Leo kurasa za michezo linaandika Yanga ya chanja mbuga, Simba ya ivaa Dodoma Jiji, Under 17 wanawake ya isambaratisha Botswana. Ni katika mchezo ambao ulipigwa jana na wadada wa Tanzania kuondoka na ushindi mnono wa magoli 7. Hivyo ndivyo ambavyo nahitimisha kurasa ambazo andika habari zake za michezo. Mimi ni Billy Daima, karibu tena wakati ujao.